Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati wetu tumekutana hapa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na video ambayo Diamond aliweza kuposti akiwa anacheza PS na mtoto wake Tiffah, lakini pia Nillan ambao alikuwa pale kwake akiwa anafurahia na watoto wake. Sasa mambo yameweza kuzuka kwelikweli hapa ni baada ya ile video ambayo Diamond aliweza kuposti ikisikika wimbo wa Harmonize. Na hapa ndo team Harmonize wameweza kujitokeza kwa wingi wakisema kwamba Diamond anamchukia Harmonize, lakini wengine wanasema kwamba Diamond anampenda Harmonize, lakini nyimbo zake hivyo huwa anasikiliza. Anasema kwamba mara nyimbo za Harmonize huwa ni flop, hakuna nyimbo zozote za maana mle, lakini kumbe akiwa peke yake anasikiliza. Kwa hiyo Single Again, wimbo kwake Harmonize bana uliweza kusikika kwenye ile video, nitakuwekea uweze kusikia na wewe uweze kutoa maoni yako kama kweli ni Single Again au ni aje. Lakini mimi kwa masikio yangu mwenyewe nimesikiliza, nikasikia ni wimbo wa Single Again, Harmonize akiwa analindima kwenye nyumba ya Konde Boy, akiwa analindima, anasikika kwenye nyumba ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo Mondi anamkubali kijana wake, anakubali pia nyimbo zake ambazo huwa anazitoa. Na mashabiki wengi wamejitokeza sana kwenye comments wakisema kwamba Harmonize sasa hivi ni kama maji tu, ni kama maji hakimbiwi. Diamond licha kuwa anataka kuonyesha hana time, hana muda, hataki kabisa kumzungumzia Harmonize, lakini nyumbani kwake anasikiliza nyimbo zake. Lakini pia kuna wengine wamesema kwamba ilikuwa ni kwenye TV, kwa hiyo Wasafi TV walikuwa wanapiga nyimbo na wakawa wamepiga nyimbo ya Single Again. Kwa hiyo Diamond asingeweza kuzima TV kwa sababu ya wimbo wa dakika 3 unapigwa kwenye TV alafu eti azime na kwa sio ushikaji. Sasa hebu tuangalie kwanza video ambayo Diamond aliweza kuposti, lakini pia tusikie watu wasema nini kwenye comments. Ukisikiliza kwa makini utasikia ule wimbo unaimbwa Maybe This Love Not For Me wa kwake Konde Boy.
You do it. If you direct it, if you go up, you go up. Go down, you go down. Front, you go back, you do it. If you direct it, if you go up, you go up. Go down, you go down. Front, you go back, you do it. If you direct it, if you go up, you go up. Go down, you go down. Front, you go back, you
I want hard on this guy. I want hard on this guy. Goes man.
Now
How do I jump?
jump with this one. You do it. If you direct it, if you go up, you go up.
Kama kutoka kusikia akisema kwamba nani kasikia Single Again nyumbani kwa Big. Wasema kwamba mkuu anasikiliza vitu vingi kwa wakati mmoja, huku mawaidha, huku Single Again, huku anafundisha watoto Kiingereza, yani ni tafulani. Diamond alikuwa anafanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Yani ukifuatilia hapo utagundua anasikiliza mawaidha, anasikiliza Single Again, anasikiliza mambo mengi kwa wakati mmoja. Wasema shida sio nyimbo, shida hayuko busy nao huo wimbo. Wasema Diamond anaga roho mbaya jamani, ndio maana anasapoti na baadaye anakuja kusema hiyo ngoma ni mbaya. Wasema ngoma imeshawaingia hiyo. Diamond anasikilizaga nyimbo za Konde Boy sana tu kwa sababu ni kijana wake ambaye alikuwa anamkubali. Wasema kwamba Diamond kimya anaumia, sema ndo hivyo. Basi Konde Boy, Konde Gang for everybody, tufurahie kwa sababu Mondi anakubali sana nyimbo za msanii wetu. Nyimbo ina ujumbe mzuri, kwa nini asisikilize? Hata Konde Boy anasikilizaga nyimbo za Mondi, ni kawaida sana. Nasema ndio ila original haina hiyo, wamesha edit. Wasema wakika nyumbani wanatusikiliza tu. Wasema kwamba Bigi hanaga baya jamani. Wasema kwamba Diamond kwa wakati mmoja hapo anasikiliza mawaidha, anafundisha watoto kucheza game, yani mambo kwake ni mengi, muda ndio mchache. Yani kusikiliza nyimbo wala sio kesi kwa Diamond, ni kawaida sana. Wasema kwamba Harmonize sasa hivi ni kama maji, usipokunywa utapata shida sana. Wasema acha uongo mzee, hiyo video haina nyimbo, kichwa kwa kufutula. Wasema kwamba alafu inabidi mashabiki wa mziki tujifunze kitu, kuwa kuna maisha ya kutafuta riziki na maisha halisi.
Haya maisha ya mitandaoni kati ya Diamond pamoja na Harmonize ni maisha ya kuhangaika hapa na pale, mdomo uende kinywani, but kuna maisha halisi kati yao ambayo ndo yale unakuta wanaongea fresh, wana make story fresh, wana plan jinsi gani waendelee kupambana, then wakija huku mitandaoni tunaona kama vile wana ugomvi. Yaani kifupi ni kwamba wanatupoteza maboya. Nadhani hawa watu hawana chuki kwa kiwango ambacho wanamtandao wanadhani. Wanaweza kuwa sio marafiki, lakini siamini kwamba wanachukiana kiasi kwamba mtu ashindwe kusikiliza mziki wa mwenzake. Diamond ni mlezi wa Harmonize, so anaenjoy kuona zao lake linafanya vizuri. That's the point, hakuna kitu kingine. Wasema bongo hamjui mnataka nini, akisikiliza mnaongea, asiposikiliza mnaongea. Kikweli wa Tanzania tuna shida sana. Wasema kama si ungesema tu mimi ndo nimewashtua mkajua. Wasema hata malaika wa heli naye hutembelea motoni. Wasema kama sasa nyimbo zinapigwa mpaka Wasafi TV, unashangaa nini? Kwa mfano, ndugu mwandishi wa habari Nasibu ni mfanyabiashara, hawezi kutengeneza chuki za muda. Wasema mtu tu pembeni alikuwa ana scroll TikTok ikawa imekuja, lakini sio kwamba Diamond ndo anasikiliza hiyo nyimbo. Ni mziki mzuri, lazima ufike sehemu sahihi. Diamond anampenda Konde Boy, ndio maana pia anasikiliza nyimbo zake. Wasema kwamba Big mtu poa sana always, nimesikia. Wasema kwamba imepenya kwa dirisha, lakini sio kwamba Diamond ndo anasikiliza hizo nyimbo. Diamond hawezi kusikiliza takataka za Harmonize hata siku moja. Wasema kwamba maendeleo hayana chama. Simba hana baya jamani na mtu. Yeye anachotaka ni kuona watu wote, wasanii wote wanafanikiwa na wanapata mafanikio mazuri kwenye mziki na kwenye kazi zao, lakini sio kwamba tulazimishe mabifu ambayo wala hayana maana. Kwa sababu ngoma kali inapigwa kila sehemu, kwa heshima ndio kila muda yani, lakini ndo hivyo, hawataki kumpa maua yake akiwa bado yupo hai, wanataka hadi afe ndo aanze kusifia Harmonize alikuwa anajua kuimba. Wanasema kwamba Diamond ni mchawi, yani hapo wimbo ameuloga, hautopata views tena wengi, maana Konde Boy tushamwambia akaroge pia na yeye akaleta wengi. Sasa ngoja Diamond amloge ndo atajua kwamba Mondi si mtu mzuri. Wanasema hiyo sauti inatoka nyumba jirani, ndio maana hata hasikiki hapo mpaka sauti ya kishika inasikika, sound ya game inasikika vizuri. Jamani, sio Diamond ambaye anasikiliza huo wimbo. Wanasema kwamba I will be telling you Diamond anampenda Harmonize. Ukweli ndo huo, anampenda Diamond, Diamond anampenda Harmonize na bado wanaongea sana hawa watu. Wanasema kwamba sasa ajabu nini? Alikuwa ni msanii wake na shasemaga anamkubali Harmonize, pia akashamsifu Diamond na ndio alikuwa role model wake, anaimba kama yeye. Sasa ajabu ni nini? Mbona ni kawaida sana? Mbona mnataka kukuza vitu ambavyo vingine ni vya kawaida wala haina maana yoyote? Mimi kuanza kuzungumzia swala hili wakati ni vitu vya kawaida sana bwana. Hizi ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini tutapita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye inatokea makengele, unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Tukutane baadaye inapojaa akibless kwa taarifa zaidi. Ciao.